Naam, shukrani sana Jamila Mohamed kwa kuweza kutupa nafasi kuweza kuanza mjadala. Maanake ukiangalia ni kwamba kuanzia mwaka 2011 mpaka mwaka 2016 ama hadi mwaka 2017 zaidi ya wanariadha ama wanamichezo 41 wameweza kupatikana wakiweza kutumia dawa za kuweza kuongeza nguvu ama kuweza kutitimua misuli, na ni swala ambalo kweli limeweza kuibua maswali mengi. Ukiangalia kwa mwanariadha huyu tumeweza kuzungumza kuhusu Rita Jeptoo ambaye ameweza kupigwa marufuku miaka 4, aliweza kupatikana anatumia dawa hizo mwaka 2014. Ikiwa yataweza kumfika ya Jemima, maanake tunasubiri utafiti wa kwanza umeweza kubaini kwamba anatumia, tunasubiri utafiti wa pili kuweza kuangalia kama utakuwa anatumia ama anatumia. Kama atakuwa anatumia itakuwa pigo zaidi kabisa kwa wanariadha hapa nchini Kenya. Kumbuka kabla kwenda katika mashindano ya Rio palikuwa na masuala mengi na yakalazimu timu yetu iweze kufanyiwa utafiti maalum, maana palikuwa na hofu ya kwamba huenda wanariadha wengi wakawa wanatumia. Hili pia litakuwa linatupeleka mahali pabaya. Kali na Lusa ambaye kwa kweli ndiye FIFA instructor, ni mtu ambaye anatoa mafunzo tu kwa wale watu ambao wanasimamia michezo hapa nchini Kenya. Tutaka tuzungumze naye kwa kirefu kuhusiana na hili swala, maana akaweze kutuambia kuhusiana na yeye, maana ana tajriba ya kutosha katika michezo. Kwa nini wana michezo inafika wakati, maana hata mabondia, kuna bondia hapa nchini Kenya wakati fulani aliweza kupanda ndege na akasemekana kwamba alikuwa akipanda ndege alikuwa anatafuna miraa. Kufika kule akaonekana kwamba pia ameweza kutumia nguvu na ikabidi aweze kurejeshwa nyumbani, na ikawa ni mjadala mrefu ambao kuweza kupatikana jawabu. Na hivi sasa pia tukiangalia hoja nyingine ambayo inazungumziwa ambayo tutaizungumza kwa kina katika siku ya leo ni mechi kati ya FC Leopards dhidi ya Ulinzi ambao tuliweza kuangalia wakati FC wakiweza kupata sare na kusonga na kuweza kusimama katika nafasi ya kwanza katika jedwali la ligi kuu nchini Kenya. Lakini yaliyofanyika pale kwa kweli mengine hayakuweza kuleta picha nzuri katika masuala ya usimamizi wa mechi, hayakufika mahali pazuri katika masuala ya usimamizi wa mechi, na akaibua masuala mengi kwamba je, tunaelekea wapi karne hii kuweza kutumia vijikaratasi ili kuweza kuhakikisha kwamba tunafanya mabadiliko. Ni hoja ambayo pia vile vile nitakuwa naipa uzito zaidi katika sehemu yetu hii ya kwanza. Lakini kwa sasa hivi nimkaribishe Kalina Alusa. Karibu sana katika studio zetu za NTV Sasa. Nafikiri ndio mara yako ya kwanza kuweza kukaa katika kipindi cha NTV Sasa, lakini ushakalia vipindi vinginevyo.
Yeah.
Tumeweza kuona makala tu mazuri yameweza kuandaliwa pale na Edmond Nyabola kwamba sasa hivi tuna hatihati. Maanake utafiti wa kwanza ni kwamba ameweza kuonekana chembe chembe kwamba anatumia dawa aina ya EPO. Utafiti wa pili unaweza kusubiriwa. Kimtazamo wako ni kwamba nini kinafanya wanamichezo kwa ujumla kuweza kujikuta kwamba wanatumia dawa za kuweza kuongeza nguvu?
Kitu ya kwanza ni kwamba wanamichezo na ama watu wote wamegundua ya kwamba katika michezo ndipo unaweza kupata umaarufu sana. Ya pili ni kwamba wengi wana michezo wanapofanya mazoezi, wanafanya mazoezi alafu wanapata mali haraka sana. Sasa wengi wanapata njia ya mkato kupata pesa na wengi wanatafuta umaarufu. Na ndipo unaona kwamba wengi ambao ukiangalia ndipo World Health inaitwa World Athletics Organization IWF ilisema kwamba kila mkimbiaji awe anakuwa tested.
Naam. Naam. Naam.
Na ndipo hata Kenya tulikuwa na shida. Tulipokuwa tulikuwa tumetengeneza ile kiwango inaitwa KADA, the Kenya Anti-Doping Agency.
Naam.
Karibu tutolewe. Na kwa maana tuko na Kenya Anti-Doping Agency, natakana tuanze hapa kupima wachezaji wetu kwanza, ndipo wakienda kule mbele mambo kama haya isitokee.
Naam.
Kwa huyu ambaye ametokea, tunaweza kusema kwamba labda at one time alikuwa mgonjwa ndio akakula hiyo dawa ikatoka sampuli tofauti, ndipo tunaenda the second one.
Naam. Naam.
Lakini tujiulize wenyewe, is it fair?
Naam.
Ni vyema kweli kula madawa ndio upate umaarufu? Is it fair wewe kupata madawa na upate pesa?
Naam. Lakini hapa kuna swali moja ambalo nitakuuliza Bwana Kale, maana yake ni kwamba kila mwanariadha ana usimamizi wake ambao unamsimamia. Kuna timu ile mkufunzi wake na kuna mameneja ambao wanaweza kumsaidia. Na wanatakana wa mstari wa mbele kuweza kumwambia kwamba kunywa hiki usinywe hiki, kula hichi usiweze kula hichi. Hawa nao wamezembea katika majukumu yao ama ni vipi? Kwa sababu kwa mwanariadha kuweza kuwa na usimamizi ambao utaweza kujikuta mahali kama hapa kunaibua maswali mengi sana. Wengine nafikiri pia labda pengine baadhi ya wameneja huenda wakawa wanashirikiana.
Ya, ni hivyo, kwa maana mchezaji yoyote hufanya competition yake kulingana na mawaidha aliyopatiwa na coach.
Naam. Naam. Naam.
Na Na kama team trainer ana train athletics, anaona kwamba labda hatapata majibu mzuri, kuna mahali ambapo atampitishia ili apate majibu mzuri.
Naam. Naam.
As much as hawa wachezaji tena wanahitaji kupata pesa, hii pesa hawapati alafu ni yao. Kuna ile pesa ambao wale ambao wanawafunza wanapata kiasi fulani, percentage fulani. So hata hawa wanatakana wachunguzwe kwa nini wanafanya. Kama huyu mchezaji atafungwa, atapigwa marufuku, wale ambao wako nyuma yake tena wanatakana wapigwe marufuku, wasiwachiliwe hivyo.
Kwa ufupi ni kwamba kuwe na sheria kali kwanza kabisa za watu ambao wanawafunza wanariadha na wanariadha wenyewe, kwamba ukipatikana mbali na adhabu utakayoipata kule, hata kama taifa tuweze kuwa na adhabu zetu ambazo zitakuwa anapewa mwanariadha.
Yeah. Exactly.
Nafikiri mjadala ambao tutakuwa tutaweza kuzungumza kwa kina, maana tunamtarajia Bwana Elias Makori kwa muda wowote pia vile vile aje tuweze kuzungumzia hili swala, maanake limeweza kuibua maswali mengi tu sana. Lakini tukisonga mbele, maanake muda au nasi katika siku ya leo kuna mechi ambayo iliweza kuchezwa katika uwanja wa Machakos, FC Leopards dhidi ya Ulinzi, mechi tamu zaidi. Lakini kwa kifupi ni kwamba pana mambo yalifanyika, na kama atakuwa ananisaidia sana mwelekezi wangu aweze kunipa zile substitute, maana palikuwa kuna drama fulani, wewe uweze kuiona kwanza katika runinga, alafu baadaye nije nizungumze na Karina Lusa anambie tuelekea wapi. Kiri ukiweza kuangalia ni badiliko la kwanza ambalo kwa linafanywa ni mchezaji wa Ulinzi anatoka kuweza kuingia, na ukiangalia pale ni tunatumia karatasi. Tunatumia karatasi, mtu ameweza kuandika, maana hata huwezi kuona na ule wino, huwezi jua anayetoka ni nambari 4 ama ni nambari 5. Waweza toka kumbe hata sio wewe ambao atakana aweze kutoka. Kwa kweli ni swala ambalo limeweza kuibua maswali mengi tu sana, na hapa ndo kunaibua maswali. Ile mechi ilikuwa inachezwa kule, mwenyeji alikuwa ni FC Leopards, mgeni alikuwa ni Ulinzi. Kama unavyojua sheria ni kwamba lazima mwenyeji aweze kuandaa mambo ya ulinzi, mambo ya hivi vijibodi vya kuweza kufanya mabadiliko na hali kadhalika. Mbona ikawa vile?
Hapo yenyewe ilikuwa aibu kuona kwamba naibu wa referee ama msaidizi wa referee, fourth official, anaonyesha kikaratasi kama hiyo.
Naam.
Kwanza tunaanza kuangalia home team alikuwa nani.
Naam.
Na home team unapochukua kusema kwamba hii ndio home ground yangu, unathibitisha kwamba kila kitu ile inahitajika kwa mpira iko pale.
Naam.
Kuanzia dressing rooms, kuanzia maji, kuanzia even sitting. So hapa FC hata wangeanza kutafuta kwamba substitute boards, these are substitute boards they are supposed to use, ziko ama haziko. Then the second thing, wale watu wanaofanya wale ambao wanafanya wanatafuta ya kuangalia, I think in KPL is Jobita, Mr.
Naam. Ukaguzi wa kiwanja.
GMT, wangeangalia kwamba hizo vitu ziko. For a stadium to be approved, mpaka waangalie dressing room, waangalie substitute board, waangalie sitting, yote yote.
Marking ya kiwanja pia imemakiwa vizuri.
Now marking ya kiwanja inakuja sasa wakati ule referee anaangalia kiwanja.
Naam. Kiwanja.
Na sasa AFC kama home team, it's at fault. Na hiyo sio yeah.
Lakini nitamtetea FC Leopards. Natetea kwa swali moja, maana wewe ni refa na wewe pia umeweza kuwafunza marefa wengine. FC kweli yuko nyumbani. Kuna inaitwa pre-match ambao mnakwenda pale, si ndio?
Pretty much.
Kuna uwezekano kwamba palikuwa kuna hata official mmoja wa KPL. Ikiwa alikuwa official wa KPL katika pre-match, si angeona kwamba kuna vitu ambavyo FC hawajatekeleza? Ikiwa viliendelea, inamaanisha uwezekano kwamba labda hapakuwa hata na mtu mmoja wa KPL katika mechi dhidi ya FC dhidi ya Ulinzi.
Well, kwa games mingi, mpira mingi zile ambazo zinachezwa, a match commissioner represents KPL. So, and it's assumed that inaonekana kwamba AFC kuchukua ile uwanja, wana ile vitu inahitajika kuwa hiyo uwanja umefika kiwango ya kuchezesha Premier League.
Aha.
So one of them is dressing room. Huwezi kuongea kwa dressing room, kwa pre-match meeting unauliza dressing rooms, are they clean? Uulizi kama iko substitution board, because it's one of the key things that are supposed to be. Huwezi kuuliza kama iko viti.
Lakini nani anatekeleza?
Huyo ni home team and the stadium manager. Home team and the stadium manager must make sure that hizo vitu zote ziko.
Zipo, na kama hazipo,
Na kama hazipo, then we go back to ile kamati iliyo zuri ile uwanja kwa kusema kwamba hii imefanikishwa kufika kiwango ya kuchezesha Premier League.
naam,
Na kama wakati wanapofanya
ukaguzi wao.
ukaguzi wao wakuta kwamba zilikuwa na sahi haziko, Sasa ni kukuja na kuandikia AFC what happened. Na AFC naye inauliza stadium management what happened. So KPL haiwezi kuuliza stadium management direct, itauliza AFC. Kwa maana AFC was the home team. Kuonyesha kwamba kila kitu ilikuwa. Na AFC uulize naye stadium management what happened.
Lakini kwa ukiangalia kwa kimtazamo wangu ni kwamba sawa FC Leopards ameenda pale labda hakuweza kujitayarisha vizuri, lakini itakuwa sawa kwa kila mechi, mbali na kamisa wa machi ambaye yuko pale ndani, kuweza kuwa na mwakilishi kutoka kwa KPL. Itakuwa sawa kwa sababu labda kuna wakati mwingine kuna vurugu ambazo mtu anakuja tu anaandika barua kwamba ilitokea hivi, lakini kukiwa na afisa mmoja huwa atasaidia pia katika bodi kusema kwamba nilikuwa na kulianzia hivi na hivi na hivi. Maana kama pangekuwa na mmoja, mimi naamini kutoka KPL tusingeona vijikatasi vile.
Kutoka mwanzo nimekuambia kwamba match commissioner yeye ndio representative wa organizing, representative wa KPL, maana amekuwa ametumwa na KPL.
Na mbona akaachia mambo kama yale yaendelee?
Now hiyo iliendelea kwa sababu kuna ile assumption that all those things are there.
Mbona tuwe na assumption?
Assumptions because one thing is ili jambo haijawahi kutokea, na kila team ikiingia Premier League, hata zile ambazo zimeingia juzi, mpaka siwe na substitution board. That is one thing very key, that substitution board must be there kulingana na nambari zile ambazo timu zitakuwa nazo.
Naam.
Na ndipo na kwa pre-match meeting tunauliza wachezaji wenu watavaa from namba gani kufika namba gani. Ndipo sasa wakati ule unasema fourth official anaenda kuangalia zile boards kusema kwamba hii sihitaji, sio maana hii namba haipo.
Haipo.
Lakini sasa ukifika wakati sasa mnataka kwenda stadium kuanza mpira na hakuna boards, now referee had to improvise. Now and then referee na anaandika kwa report, match commissioner anaandika kwa report. Ikienda kwa organizers, now organizers now wanauliza AFC what happened? You are supposed to have 1 2 3. Na kama kuna shida ambayo inatikana nidhamu, nao wanatuma hiyo report kwa nidhamu, ile kamati ya nidhamu, kuona ni nidhamu gani wanaweza kutolea kwa AFC.
Naam. Kwa unavyotuzungumza kwa sasa ni kwamba sasa hivi tuwe tuna imani kwamba match commissioner aliweza kupeleka ripoti yake, refa aliweza kupeleka ripoti yake, na tuweze kuona kwamba ripoti imeweza kupelekwa kwa kamati ile ya nidhamu, kwa tusubiri kuweza kuona maamuzi yatakayotolewa dhidi ya FC Leopards.
Exactly.
Naam, kuna mechi tumeweza kucheza za kimataifa ambazo zimeweza kusaidia kuweza kuona timu yetu ya taifa ya Harambee Stars imeweza kusonga nafasi 10 juu katika jedwali la FIFA. Lakini zile mechi zilichezwa ziliweza kuibua maswali.